You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwezi Juni mwaka 2022 msanii R. Kelly alihukumiwa kwenda jela kifungo cha miaka 30 kwenye kesi ambayo ilikuwa ikimkabili ya New York, ambapo alikutwa na hatia ya makosa 6 ikiwemo kutumikisha kingono watoto wadogo, kuwatumia kwa kujifurahisha mwenyewe katika vitendo hivyo vya ngono wakiwa chini ya huo umri mdogo, lakini pia kuhusika moja kwa moja kwa kuwapa rushwa mashuhuda wa matukio husika. Mwezi Februari mwaka huu 2023 pia msanii R. Kelly akahukumiwa miaka mingine 20 kwa kukutwa na makosa ya kwa rekodi watoto wadogo kipindi ambacho alikuwa akiwatumikisha kingono. So kwenye kesi ya Chicago akahukumiwa miaka hiyo 20, lakini sasa miaka 19 kujumuishwa kwenye ile miaka 30 ambayo tayari alikuwa amekwisha kuanza kuitumikia tangu mwaka 2022. Sasa taarifa mpya according to TMZ ni kuwa timu ya mawakili ya msanii R. Kelly wamekata rufaa mahakamani kwenye kesi ya New York ambayo msanii huyo kwa mwaka 2022 alihukumiwa miaka 30, na timu hii chini ya mwanasheria Jennifer Bonjean amedai kuwa mteja wao alikutwa na hatia kimakosa. Kupitia documents ambazo zimepatikana na TMZ zimeeleza kuwa wanaamini kesi inapaswa kusikilizwa upya kutokana kuwa kipindi ambacho ilikuwa ikiendeshwa kulikuwa kuna upendeleo mkubwa sana, mteja wao hakupewa nafasi, lakini pia hata mwendesha mashtaka ama judge ambaye alikuwa akisikiza kesi hiyo alionekana kwa upande wa watu ambao walitajwa kuwa ni waathiriwa zaidi. So kwa sasa hatua hizi tayari zimekwisha kuchukuliwa na taarifa mpya zitatoka kama kesi hiyo itasikilizwa upya. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.